Zaidi. Sio mimi kazi yangu yote atakayekuja nitafanya naye kazi. Kwa hiyo swala hilo nahisi ipo kwenye uongozi, wao ndo wanaona na wao ndo wanajua. Walimu na viongozi kabisa kwa ufundi.
Sawa, ni sahihi kusema kwamba nyinyi ni timu bora Tanzania kuliko timu yote?
Ni sahihi. Ni sahihi kwa sababu ubora wa timu si unaona na ubingwa wao, makombe wanaomiliki, si ndio maana yake? Ya, kwa hiyo ni sahihi.
Mshery, tumeona nafasi yako ya kwenda kuchezea timu ya taifa msimu ujao.
Ya, ipo. Ipo na kwa sababu walimu wenyewe pia wanaona, makipa tuko wengi, siko peke yangu. Kwa hiyo walimu wanaona kwangu mimi ipo.
Umeona changamoto za magolikipa wetu wa timu ya taifa wanafanya, wewe unaenda kuongeza kitu gani katika timu ya taifa ukipewa nafasi?
Kufanya vizuri hailingani na sehemu ambayo utakayokuwepo. Hata mimi nikifanya vizuri hapa national team kote ni sawa. Kwa hiyo waliokuwepo kule nahisi pia ni bora na ndio maana wapo kule. Yeah.
Kumekuwa na hiki kilio sasa, kumekuwa na hiki kilio cha mashabiki wa mpira wa Tanzania. Wewe kama Mshery ulitazamwa kama recovery ya kwamba Mshery amekuja kuokoa jahazi la timu yetu ya taifa, lakini tunashuhudia msimu karibu wa tatu sasa, tuzo ya golikipa bora inakwenda kwa golikipa si mzawa. Nyinyi ndio magolikipa wazawa na ndio timu yetu ya taifa inawategemeeni nyinyi. Nizungumzie kwamba labda mnaferi sehemu gani ama kipi hakipo sawa mpaka tuzo kwa misimu mitatu mfululizo wanachukua wachezaji wa kigeni ama magolikipa wa kigeni?
Kwani mara ya kwanza walikuwa wakichukua wazao ilikuwa inasemekana vipi?
Shida iko wapi hasa kwenu nyinyi? Nazungumzia swali langu la leo la sasa.
Ndio umesema kwa sababu mara tatu mfululizo. Na mimi nikakuuliza kipindi wanachukua wazao huko nyuma ilikuwa vipi? Ili niweze kujibu kwa ufasaha.
Tukiangalia Young Africans kwa sasa tunawaona zaidi magolikipa wawili. Kwa sasa nazungumzia, unaonekana wewe, unaonekana na Djigui Diarra. Watu wanakutazama pia upande wa timu ya taifa. Unawaambia nini Watanzania, umejiandaa vipi hasa upande wa timu yako ya taifa sasa tukiachana na upande wa club?
Nimejiandaa muda wote, saa yote pale nitakapoitwa, kwa sababu siwezi kusema nimejiandaa kwenda kucheza angali bado sijaitwa timu ya taifa, lakini nimejiandaa kwenda kuisaidia timu yangu ya taifa kwa sababu ni taifa langu, lazima nijitoe zaidi kuweza kuifikisha mbali katika vilabu, katika viwango vya FIFA.
Ligi yetu ya Tanzania bara ina magolikipa wengi sana wa kigeni. Unadhani labda kuna sehemu wazawa wameshuka ubora mpaka wageni wamechukua nafasi?
Hapana, hapana. Wao pia wamekuja kutafuta, wanakuja kuonyesha ubora, wanakuja kutu challenge. Kwa hiyo ni vizuri kuwepo kwao.
Naam, tumeona Mshery kwenye msimu ujao, tuone ukiwa kwenye first 11 ya mwalimu.
Inshallah tuombe uzima kwa sababu kila kitu kinawezekana. Yeah.
Shukrani mzee.
Shukrani sana.
Hongera kwa kutoa ubingwa, lakini tunakutakia masherekeo ama uendelee kuburudika kwa sababu tayari mmevuna.
Asante sana.
Waidi, nipige picha na bro.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.